Karibu kwenye mwendelezo wa simulizi yetu ya Penzi la Kipofu. Mwandishi ni Mohamed Mwengo. Mimi jina langu ni Lukman Fafa. Nambari yangu ya simu ni 0777 444 733. Kama bado hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Simulizi hii imedhaminiwa na Nasco Mobile Phone Zanzibar. Ni fundi wa kutengeneza simu za iPhone aina zote. Anapatikana Michenzani katika jengo la Thabit Kombo. Nambari yake ya simu ni 0779 592161. Pia imedhaminiwa na Black Boy. Huyu anauza viatu vya sendo aina zote ambavyo ni original. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Agre na Kongo, jirani na jengo la Simba. Nambari yake ni 0653 971229. Bila kumsahau Kadir JB Tools Machine. Huyu ni bingwa wa kuuza mashine aina zote. Anapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo na Lindi. Nambari zake ni 0716 081650. Kumbuka simulizi yetu inaitwa Penzi la Kipofu, na hii ni sehemu ya 8 ya simulizi hii. Akazidi kukaa pale hospitali. Siku 4 zikakatika. Siku ya 5 akafanyiwa tena vipimo. Majibu yaliyopatikana yakawashangaza sana wazazi wa Rebeka. Majibu yalionyesha kuwa damu imepungua tena. Ikabidi afanyiwe zoezi tena la kuongezewa damu. Tatizo likawa ni sugu. Kila damu ilipoongezwa ilikauka mwilini mwake. Madaktari walijitahidi sana. Mwisho wakawaita wazazi wa Rebeka. Jamani, tumejitahidi vya kutosha, ila tungewashauri mwangalie upande wa pili. Wazazi wa Rebeka wakatazamana na wakakosa nini cha kujibu. Wakatoka nje kujadili. Waliumiza sana akili, lakini walikosa jibu sahihi. Je, wakimtoa pale watampeleka wapi? Waliomba aendelee kukaa pale hospitalini mpaka watakapopata ufumbuzi. Damu ilizidi kutumika huku pesa nazo zikizidi kuongezeka. Mama, nahisi sitapona tena. Dalili zote za kifo naziona mbele yangu. Mwanangu, usiseme hivyo na kufuru. Mama, sioni tumaini tena la kuishi. Basi maneno yale yakamtoa mama Rebeka machozi. Baba Rebeka akamfuta mkewe machozi. Usilie mke wangu, amini huu ni mtihani tu, mtoto wetu atakuwa salama. Walizidi kupeana moyo. Ilikuwa ni jioni, muda wa watu kuja kuwatazama wagonjwa pale hospitalini. Kijana Ahmed alikuwa na mazoea ya kutembelea wagonjwa kila siku. Ahmed hakuwa na mgonjwa, bali alipendelea kufanya jambo hilo kama ni sehemu ya ibada kwake. Akiwa na umri wa miaka 23, kijana Ahmed alikuwa akiishi kwenye misingi ya Mungu. Alikuwa ni mtu wa ibada sana. Baada ya kumaliza kidato cha 4, aliamua kujikita kwenye kuisoma dini. Baada ya kufika pale hospitalini, alizunguka wodi mbalimbali. Mwisho akafika wodi aliyolazwa Rebeka. Akaanza kutoa pole kitanda kimoja baada ya chingine, aliombea dua wagonjwa. Aliendelea na zoezi lile, lakini alipofika kwenye kitanda cha Rebeka akastuka kidogo. Je, unajua nini kimemshtua? Na hapa ndiyo mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya Penzi la Kipofu. Usiache kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi hii. Jina langu ni Lukman Fafa. Asante kwa muda wako.